Bwana, management ya Konde Gang inaenda kusambaratika kwa sababu hivi karibuni aliotoka mtu anaitwa Jose wa Mipango ambaye every time Harmonize amekuwa akimtaja kwenye ngoma zake na vitu vingine kama hivyo, lakini pia alikuwa ni msaada mkubwa sana pale katika masuala ya management Konde Music Worldwide and katika lebo ya Konde Gang. Kwa hiyo na hivi karibuni tumesikia kwamba Ibraah naye ameamua kuondoka katika record label hiyo, lakini pia ilisemekana kwamba Ibraah anatakiwa kulipa kiasi cha shilingi bilioni 1 ili aweze kuondoka katika mradi ule wa Konde Music Worldwide, na ni mkataba of course ambao wamesaini. Inahitajika hiyo hela bilioni 1 ili mtu aweze kuondoka. Kwa hiyo akaomba kwamba Watanzania waweze kumuunga mkono, kumchangia na vitu vingine kama hivyo, lakini leo hii alikuwepo BASATA kuweza kwenda kusoti issue yake, kuona ni namna gani ambavyo anakwenda kumalizana vizuri kabisa na management yake. Lakini swali linakuja, inasemekana ni kwa mapato gani ambayo ameyaingiza kwenye kampuni, yani na yeye mwenyewe binafsi ana kitu gani ambacho kinaweza kikafanya akalipa hiyo bilioni. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo rumors zinakuwa, sidhani kama ni kweli, lakini yeye mwenyewe amesema tu hivyo kwamba inabidi alipe bilioni 1 ili aweze kuwa released, kuondoka katika mchaka mchaka ule wa Konde Music. Kwa hiyo kutakuwa hakuna msanii hata mmoja kwenye Konde Music Worldwide, ile lebo. Afadhali hata WCB wameondoka ondoka, lakini wamebaki kina Zuchu, kina amebaki Zuchu, Lavalava na D-Voice, ndio watatu. Kwa hiyo kidogo pale wamebaki baki, lakini huku ndo nataka wasafishe kabisa, kijana naye aondoke. Sasa sijajua kama watasaini msanii mwingine au la, lakini ndio hicho ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Una maoni gani juu ya Ibraah wa Konde Gang?